Hamjambo wapendwa wasikilizaji wa channel yetu Revival and Reformation Kenya, tunawasalimu nyote mahali popote mlipo. Hamjambo, tunawasalimu katika jina la Yesu. Tunaenda kujifunza neno la Mungu ambalo linasema viumbe asili kupoteza mwelekeo. Viumbe asili kupoteza mwelekeo. Kwa majina naitwa Terance. Kabla ya hayo yote, hebu tuombe. Mtakatifu Jehova, unayeketi mahali patakatifu mno, tunasema asante. Tumepiga magoti mbele zako tukishukuru kwa ulinzi wako, jina lako lihimidiwe. Tunaenda kujifunza neno lako, tunakuomba awe wa kuongea asiwe sisi, tusije tukakosea kwa mambo mbalimbali. Tunakuomba msamaha popote ambapo tulikukosea, tuwe watoto wako kamili. Jina lako lihimidiwe. Tunakuomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Kama tulivyowaambia, tunaenda kujifunza neno la Mungu linalosema viumbe asili kupoteza mwelekeo. Kwa nini tujifunze neno kama hilo? Tunajifunza neno kama hilo ili tuweze kujua nyakati za mwisho, mahali tunapoelekea. Mungu alipoumba dunia na anga na vilivyomo vyote, aliumba vitu vikiwa na amani, lakini kifo hakikuwepo. Lakini baadaye, kabla ya mwanadamu kumkosea Mungu, yale ambayo alikuwa ameagiza akabadilika. Akabadilika kwa sababu pale Eden, katika bustani ya Eden, kifo hakikuwepo. Kifo cha kwanza kilitokelezea ni wakati Kaini alipoua Abeli nduguye. Kwa hivyo ndugu zangu, viumbe vimepoteza mwelekeo hadi leo, kwa sababu mwanadamu hakuwa anaua mwanadamu wenzake, lakini hayo yakatokelezea. Wakati huyu simba hakuwa anakula wanyama wengine, lakini leo chakula cha simba ni wanyama wenzake. Wakati huyo mwanadamu hakuwa anajua kisu ama shoka ama bunduki, lakini hayo yote yakatokelezea mwanadamu wakati busara ilikuwa inaongezeka na hekima, wanadamu wakaunda vitu mbalimbali, hadi wakaunda bomb atomiki, wakaunda visu vya kuua watu, wakaunda mishale ya kurusha mbali ili watu waweze kufa. Ndio maana leo vita haziishi, ndio maana leo unasikia watu wanauana, ndio maana leo unasikia vita haziwezi isha hapa na pale. Nchi zinavamiana, familia zinavamiana, wale ambao wanazaliwa na wazazi wamoja wanauana. Ni jambo kabisa la kuhuzunisha, kwa sababu viumbe vimepoteza mwelekeo, viumbe asili. Leo tunaenda kujifunza neno hilo ili tuweze kufahamu mengi. Kwa sababu gani miji leo inaangamia? Kwa sababu gani vita haziishi? Sababu gani unasikia milima inabomoka na ghorofa zinabomoka? Ni unabii unatimia. Wakati tunaposoma katika kitabu cha Mathayo 24, wakati wanafunzi walipomkaribia Yesu Kristo, walimuuliza siku ya mwisho itakuwa namna gani? Mungu alikuwa anawafunulia akiwaambia jinsi itakavyokuwa wakati wa mwisho. Wanafunzi walikuwa wanataka wajue dalili ambazo zitawafahamisha kwamba yu karibu kurudi. Tutasoma Mathayo 24. Tutaanzia 15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Daniel Limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Yudea na wakimbilie milimani. Ni wakati Yesu Kristo alipokuwa anazungumza na wanafunzi 12 akiwaonyesha jinsi wakati wa siku za mwisho utakavyokuwa. Hapa aliwaambia maneno mengi hadi wanafunzi wake nao wakaogopa. Ndio maana tunaenda kujifunza leo kwa nini viumbe asili vimepoteza mwelekeo. Nataka nisome kitabu cha Mwanzo 3:17. Kuna maneno machache tutaanzia pale ili tuweze kuendelea. 3:17 panasema hivi: akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Yaani hapa ndipo sasa shida ilianza, ardhi ikalaniwa. Hapo sasa ni kiumbe asili cha kwanza ambacho kilipoteza mwelekeo. Ndio maana leo tunapanda hatuvuni. Ndio maana leo unapotembea hapa duniani ama hapa nchini unapata pengine hata watu wakipanda hawezi wakavuna. Lazima tutumie mbolea, lazima tutumie organic ili tupate muhogo, ili tupate mahindi, ili tupate viazi ulaya. Ni shida sana. Viumbe navyo asili vimepoteza mwelekeo. Hapa sasa nataka tusome tena bado kitabu cha Warumi. Warumi nataka nisome pale maneno ni sura ya 8 mstari wa 18. Panasema hivi: utukufu ujao. Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huyu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Yaani hapa inaonekana kwamba na viumbe asili navyo vinatikisika, vinatikisika sana, vinaumia. Leo wanyama wanaumia zaidi. Leo iwe pori au msituni, inachomwa siku kwa siku. Ndio maana hapa wamesema ya kwamba pia vilitiishwa chini ya ubatili. Yaani ubatili unapoendelea, viumbe navyo asili vinaumia sana, vinaumia. Hapa tutasoma maneno anayosema hivi: Yesu alipokuwa akitabiri dalili za kurudi kwake, alisema kwamba viumbe asili vitapoteza mwelekeo na utaratibu wake wa kawaida. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ni Mathayo 24 mstari wa 29. Nao tutausoma msikie ya kwamba Yesu Kristo kumbe yote alikuwa ameyatabiri. Haya yote anayotokelezea hapa na pale, tunaona ya kwamba Yesu Kristo alikuwa ameyatabiri akiambia wanafunzi wake. Wamesema, lakini mara tu baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka kutoka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Kwa hivyo wapendwa, inaonekana ya kwamba haya yote alikuwa ametabiriwa. Ndio maana tunaposoma katika kitabu cha Pambano Kuu, Great Controversy, ni page 308, 308 ni ya Kiingereza, lakini ya Kiswahili Haya mambo yote yalikuwa yametabiriwa, Yesu Kristo alikuwa ameyasema, yakatokelezea. Tutasoma ya Kiswahili ni page ya 261, lakini ya Kiingereza ni 308. Bwana nimesema May 19 1780 husimama katika historia kama siku ya giza. Tokea wakati wa Adamu hakuna kipindi chochote cha giza kilicho sawa kwa giza kali sana zito na la muda mrefu lililowahi kuandikwa kama hilo. Maelezo ya tukio hili yaliyotolewa na mshuhudiaji kwa macho ni mwangwi tu wa maneno ya Bwana yaliyoandikwa na nabii Yoeli miaka 2105 kabla ya utimilifu wake. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyokuu na itishayo. Mtasoma ni Yoeli chapter ya pili ni mstari wa 31. Yalikuwa yametabiriwa ya kwamba jua litatiwa giza. Wamesema hivi, Kristo alikuwa amewaamuru watu wake wakeshe kwa ajili ya dalili za juu za kuja kwake na kushangilia kwa kadri ambavyo wangeona dalili za kuja kwa mfano wao. Alisema, wakati mambo haya yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Jina la Mungu lipewe sifa. Hapa tunaona ya kwamba Yesu Kristo alipotabiri akiambia mitume wake 12, mtakapoona maneno kama haya mjue kwamba mwisho wa dhahari utakuwa unakaribia. Kwa hivyo alikuwa ametabiri ya kwamba jua litatiwa giza, lilitiwa giza. Ni mwaka wa 1780. Jua lilizama mchana kweupe, ndege na kuku wakaenda nyumbani, wakaona ya kwamba usiku umeingia. Waliokuwa kazini wakafunga kazi zao, walikuwa wanafanya wakifungua maduka wakafunga. Watu ambao walikuwa katika kazi zao walifunga kazi, wakaacha shughuli zote. Hiyo ni utimilifu wa unabii. Hilo lilifanyika 1780. Tunapoenda mbele tusome ni page ya 333, 333 ya Kiingereza. Nayo kuna maneno ambayo nitasoma pale 333 ya Kiingereza panasema hivi ni ya Kiswahili ni 28. Walisema kwa hakika hakuna lugha inayoweza kueleza mng'ao wa utukufu wa tukio hilo. Hakuna yeyote aliyelishuhudia anayeweza kuumba dhana ya utukufu wake iliyoonekana kana kwamba nyota zote za mbinguni zilikusanyika katika ncha moja karibu na usawa wa watu na kwa wakati mmoja. Zilikuwa zikivurumisha radhi kwa kasi kila sehemu ya upeo wa macho, na hata hivyo hazikuisha. Maelfu na maelfu zilifuata papo hapo kwa kasi katika makundi ya maelfu elfu, kana kwamba ziliumbwa kwa ajili ya tukio hilo. Ndugu wapendwa, hapa ilikuwa mwaka wa 1833. Hapa tunaona kwamba nyota zilijikusanya mara moja zote zikaenda sehemu moja. Ni jambo ambalo lilikuwa linatishia. Tumeona kwamba hapa wamesema hakuna lugha inayowezekana kuelezea mambo hayo wakati huo, wakati jambo hilo lilipotokelezea. Ndio maana tunajifunza leo mambo ni makali sana. Ilikuwa 1833 katika bara ya Amerika nyota zilianguka, zikaanguka, zikatoka juu, zikaanguka, na yalikuwa yametabiriwa. Yesu pia alikuwa ametabiri kwamba kabla ya kurudi kwake yatakuwako matetemeko na mambo mengi ya kutisha Kiasi kwamba watu wengi watakufa moyo kwa sababu ya hofu. Ndugu wapendwa, mnapoona miji inabomoka, mnapoona ardhi haimei, haitoi mazao, haina rutuba, mnapoona ya kwamba ghorofa zinabomoka, mnapoona miji leo inaungua siku kwa siku, hiyo ni utimilivu wa unabii. Sio jambo ambalo limetokelezea hivyo bure bure hovyo hovyo, bali Yesu Kristo alikuwa ameona kwamba hayo anatatokelezea. Kuna nabii wengi ambao tutaona na Ellen G. White alikuwa ametabiri mengi, lakini hapa tunaposoma wamesema ya kwamba kiasi watu wengi watakufa moyo kwa sababu ya hofu. Tunaposoma ni Luka 21:11, napo walisema ya kwamba watu wataogopa. Ndio maana leo watu wamepoteza imani, wengi wamepoteza tumaini kwa sababu wanapoteza vitu vyao, vinapotea bure hovyo hovyo, ghorofa zinaungua, duka zinapotea, pesa zinaenda bure. Yaani watu wengine unakuta wamejinyonga, wamejipea acid, wengine wanajichomea kwa nyumba kwa sababu ya kupoteza mwelekeo. Ndio maana tunajifunza neno linalosema kwamba viumbe asili vimepoteza mwelekeo kwa sababu ya wasiwasi na viombo ama hasara tunazopatana nazo. Nataka nisome Luka 21:11. Msikie vile walisema. 21:11 palisema hivi, kutakuwa na mitetemeko mikubwa ya ardhi na njaa na tauni mahali pengi na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Lakini kabla hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na watawala kwa ajili ya jina langu. Hapo ni ishara na mateso ambayo alitokelezea hapa duniani wakati wa kipindi cha William Miller, kipindi cha mitume wa Yesu Kristo walivyouawa 12, wengi walichomwa kwa mafuta, wengine wakapigwa kwa mawe kama wakina Stefano, wengine wakasulubiwa kama Yesu Kristo, wengine wakatemewa mate, wengine wakauawa kwa visu. Lakini hayo yote yameshatimia. Je, tumefika wapi sasa? Unabii umefika wapi? Tunaposoma kitabu cha Biblia, unabii ambao haujatimia ni upi? Unabii ambao wote uliotabiriwa na manabii pamoja na Yesu Kristo na mitume wake ni upi ambao haujatimia? Nataka tuendelee tukisoma. Mnamo mwaka wa 1755 lilitokea tetemeko kubwa ambalo lilitikisa sana Ulaya, Amerika na Afrika. Tetemeko hilo kihistoria liliitwa tetemeko la Lisbon nchi Portugal. Limeitwa hivyo kwa sababu liliharibu mji huo kabisa, hata na viumbe vyake. Yaani tunaona kwamba wakati huyo wa Lisbon pale Portugal kulitokelezea tetemeko ambalo la kutisha ni 1755. Je, ni unabii gani haujatimia ndugu yangu? Ni kipi ambacho unangojea? Yale yote alisema katika Biblia yote yametimia. Yale Yesu Kristo aliambia mitume wake 12 yote yametimia. Ni kipi kimebaki? Kuna kimoja kimebaki. Lile tumesoma katika kitabu cha Mathayo. Tutakapoona chukizo la uharibifu limeingia, tujue ya kwamba hayo yote mambo yote yatakuwa yamekwisha. Je, nataka nisome Nabii Ellen G. White, na yeye alisema tunaposoma katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, ni Last Day Events, ni chapter ya 8. Maneno wamesema miji mikubwa. Waanzilishi sasa wa miji mikubwa nao ni kizazi cha Kaini. Kizazi cha Kaini ndicho kilianza miji mikubwa. Tunaposoma mwanzo wa hiyo chapter Kuna maneno tutasoma kama paragrafu moja. Walisema baada ya kupokea laana ya Mungu, Kaini alihama kutoka kwa watu wa nyumbani mwa baba yake. Mara ya kwanza alikuwa amechagua kazi ya mkulima wa ardhi, na sasa akajenga mji akauita jina kufuatia jina la mwanawe mkubwa. Alikuwa ametoka mbele za uso wa Bwana akatupilia mbali ahadi ya Edeni itakayorejeshwa upya. Yaani tunaona ya kwamba miji mikubwa ilianza na Kaini. Kaini ndiye alianza miji mikubwa. Tunapoona jinsi mji wa Nairobi umejengwa, mji wa Kampala umejengwa, mji wa Kigali umejengwa, mji wa Dar es Salaam umejengwa, mji wa Bujumbura umejengwa. Haya yote miji ilianzilishwa na Kaini. Lakini sasa miji hii mbona inaungua? Tunapoona wakati tunasikia mji fulani umeungua, hapa Nairobi haya tunayaona kila siku, mji ya Bujumbura inaungua, mji wa Chicago ama Los Angeles hapa leo ndio unaungua. Je, Ellen G. White alikuwa ameyatabiri hayo? Tusome katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, ni paji ya 84 ya Kiswahili, ni chapter ya 8. Wamesema hivi, wamesema title ni Chicago na Los Angeles. Wamesemaje? Baadhi ya matukio ambayo yangetokea karibuni katika mji wa Chicago na miji mingine mikubwa pia ilipitisha mbele yangu kwa hadi uovu ulivyoongezeka na nguvu za Mungu za ulinzi ziliondolewa. Yaliharibiwa na moto na kuangushwa chini kwa matetemeko ya ardhi. Ndugu zangu, kumbe tunaona kwamba miji ambayo pale inavyoendelea kwa maendeleo na uovu unaongezeka. Ndio maana unakuta katika miji wizi unaendelea, kunyanyasa watu kunaendelea, watu wanauawa mchana kweupe. Hakuna mtu wa kunusuru maisha ya wanadamu leo isipokuwa Mungu. Inaonekana ya kwamba miji inavyoendelea kuwa na uovu mwingi ndivyo yani uwepo wa Mungu unaondoka hapo. Leo utapata katika miji kuna washoga, ushoga unaendelea, watu wanauawa, wizi, kufanya biashara ambavyo havifai, kuuza watu, kuua watu, unyanyasaji wa aina mbalimbali, tunaweza sema mambo ya ku rape watu. Jambo hilo linaendelea. Ni jambo ambalo linahuzunisha sana ndugu wapendwa. Hapa mbele wamesema hivi, yaani imeonekana ya kwamba ulinzi wa Mungu unaondolewa katika miji ambayo imeendeleza maendeleo na kuendeleza uovu wao. Pale Los Angeles, Mungu leo muende muone jinsi uongozi ama uwepo wa Mungu ama yani ulinzi wa Mungu umeondolewa pale. Mji umeungua zaidi, majumba mengi yameungua. Inaonekana kwamba ulinzi wake umetoka pale. Wamesema hivi, muda mfupi baada ya haya nilionyeshwa kuwa maono ya majengo katika Chicago na ukusanyaji wa fedha kutoka kwa watu wetu kuyainua majengo hayo na uharibifu wa majengo hayo lilikuwa si somo kielelezo kwa washiriki wa kanisa, likiwaonya wasiwekeze mali zao miliki mijini Chicago au mijini mwingine wowote ule, usipokuwa tu kama maongozi ya Mungu yamefungua njia pasipo shaka yoyote uwazi kuelekeza wajibu wa kujenga au kununua kulingana na umuhimu kwa ajili ya kutoa maonyo. Kwa hivyo sasa inaonekana watu wa Mungu na pesa zetu tusiwe watu wa kuziwekeza katika miji mikubwa. Tunastahili kujenga huko katika vijijini, mahali ambapo hakuna miji mikubwa, kwa sababu inaonekana kwamba tutapatana na hasara ambazo hazijatarajiwa.
Kwa kuangamia kwa miji ambayo ni mikubwa, kwa sababu inaendeleza uovu. Ndugu zangu, fundisho la leo ambayo ilikuwa inaitwa kupoteza, yani viumbe asili kupoteza mwelekeo, vimepoteza mwelekeo kabisa. Wanadamu leo wamepoteza mwelekeo. Vita hapa DRC Congo inaendelea, watu wanauawa leo. Hapa chini Ukraine kwa Zelensky na Putin hawaelewani, wanauana siku kwa siku. Mtu mmoja anakosana na mwenzake, watu maelfu na maelfu wanakufa kwa sababu ya kutoridika. Watu wanataka watajirike kupitia mauaji. Watu wa leo hawaridhiki. Kwa sababu gani? Ni uovu unaendelea. Mmoja anaua mwenzake, mtoto anaua baba yake na mama yake ili aweze kuridi mali zao. Leo unakuta mtu anaua watu wa kijiji ili aweze kumiliki shamba. Leo mtu anakuwa na chuki ya kuchukia mwenzake ama atumie uchawi ili mwenzake aweze kuumia. Leo ndio maana mnaona leo wenda wazimu ama wehu barabarani wanaongezeka kila siku. Hakuna wa kuwashughulikia. Machokora ama maibobo wamejaa barabarani, hakuna wa kuwashughulikia. Sio kusema kwamba watu hawana utajiri, wana utajiri, lakini mmoja anapenda yani mali zake. Yani Waswahili ndio wanasema kila mtu anavuta kamba akielekeza kwake. Ama mtu anapotupa samaki katika bahari anazubaishwa na jinsi inavyoogelea pale, ile samaki yake hawezi kaangalia samaki za wengine. Kwa hivyo sasa, ndugu zangu wapendwa, inaonekana kwamba viumbe asili vimepoteza mwelekeo. Sio wanadamu peke yake, bali na wanyama wamepoteza mwelekeo, kwa sababu awali mwanadamu hakuwa anaua wanyama hovyo hovyo. Leo mtoto nakuta amechukua fimbo ama mawe anaua chura. Na chura haumani, chura hakosei mtu, chura ako hapo kama kiumbe cha kawaida, lakini anauawa leo. Ndio maana napoona mtu anakimbia. Umbwa hawakuwa wanauawa, hawakuwa wanaumana, hawakuwa wanaweza ng'ata mwanadamu, lakini leo umbwa amechukiana na mwanadamu. Ndege awali walikuwa wanakaribia watu, wakikaribia watu, lakini leo ndege anapoona mwanadamu anakimbia. Kwa hivyo inaonekana kwamba viumbe asili vimepoteza mwelekeo. Lakini ndugu zangu, tunapoona sasa unabii unaendelea, nataka nisome neno hili la mwisho linalosema hivi: tahadhari hiyo hiyo ilitolewa kuhusiana na ujenzi katika mji wa Los Angeles. Kwa kurudia rudia, nimekuwa nikielekezwa kuwa tusiweke mali zetu katika ujenzi wa majengo ya gharama kubwa katika mji. Yaani nimeonekana kwamba tunapokuwa na pesa, ndugu zangu, Ellen G. White ametabiri ya kwamba tunastahili tusiwekeze pesa zetu ama mijengo katika miji mikubwa. Hilo ni siri ambalo tunastahili kujua leo. Tunapokuwa na pesa, tunastahili tuende huko vijijini, tujenge pale pale mashambani, tujenge nyumba mahali ambapo pametulia, mahali ambapo pazuri, tuwe na ng'ombe, mifugo kawaida, mahali ambapo hatutapatana na mioto ambayo ni ya kuunguza ama kupotosha ama kuangamiza mali zetu. Ndugu zangu wapendwa, hatutakawia kwa fundisho hili, lakini tumeona kwamba leo Los Angeles inapoendelea kuungua pale California, tunaona kwamba tunastahili iwe fundisho kwetu. Kumbe Ellen G. White alikuwa ametabiri maneno haya, alikuwa ameyaona. Bado Chicago alikuwa amepasema hapo. Bado miji ya Amerika, miji ya New York, miji ya Ulaya, miji ya kila bara inaweza ikaungua muda yoyote. Ni utimilivu wa unabii. Wapendwa, fundisho hilo liwe muhimu kwetu ili tuweze kujua mahali ambapo tunaelekea na mahali ambapo tumetoka huko nyuma. Kumbe Utimilivu wa unabii umeshatimia kila jambo. Linalobaki ni moja. Katika kitabu cha Mathayo 24 palisema mtakapoona chukizo la uharibifu limeingia, hapo mtajua kwamba mwisho wa dahari umekaribia. Kwa hivyo sasa Mungu awe pamoja nasi. Mnapoendelea mkiona miji inaungua kama Los Angeles, tujue ya kwamba ni utimilivu wa unabii. Kwa hivyo sasa Mungu awabariki ili tuweze kufahamu unabii unaobaki ni unabii mmoja wa kutakaswa kwa Jumapili, ili itakuwa ni kama agizo kwa ulimwengu mzima. Lakini hayo yote ndiyo ametangulia mwisho wa dhahari. Mungu atubariki pamoja ili tuweze kuelewa haya yote yanayoendelea, ili tuweze kujua mahali tunapofikia na mahali ambapo tunaelekea. Mungu awabariki nyote katika jina la Yesu. Amen.